Kauli hiyo imetolewa na Fidelis Lumato, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maji Njombe mjini NJUWASA, walipofika katika mradi huo ili kuona maendeleo yake, ambapo pamoja na kuridhishwa na maendeleo yake wamemtaka mkandarasi anayejenga mradi huo kuhakikisha anaukamilisha kwa wakati.
Lakini mradi huu mkubwa maarufu kwa miji 28 utatuongezea maji mengi sana. Utakapokamilika utapeleka kwa wananchi maji karibu lita cubic milioni 11, ambayo ni maji ya kutosha, yatatufanya wananchi wa Njombe karibu wote wapate maji kwa asilimia karibu 100. Kwa na uwezo huo wa maji, mradi huu utaongeza intake ya maji, kwa maana ya uwezekano upatikanaji wa maji kwa zaidi ya miaka 10 bila kupata tatizo lolote. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Kwa kweli mradi huu tunategemea usaidie sana wananchi wa Mji Mwema, wananchi wa Hagafilo, wananchi wa Mseti, wananchi wa Nazareti na maeneo mengine yote.
Robert Lupoje ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira. Hapa anaeleza namna kukamilika kwa mradi huo kutakuwa na faida kwa wananchi wa mkoa wa Njombe, hususan kwa halmashauri ya mji wa Njombe.
Mradi wetu huu kama ambavyo mwenyekiti wetu wa bodi ameeleza, ni kwa kweli ni kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwekeza mradi mkubwa wa kiasi hiki ambao unagharimu jumla ya shilingi bilioni 41 kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Njombe, hasa hizi kata tatu za mjini, kwa maana ya Mji Mwema, kata ya Njombe mjini pamoja na kata ya Ramadhani. Tunaishukuru serikali kwa kuwekeza mradi huu.
Judika Omari ni katibu tawala mkoa wa Njombe, lakini pia ni mjumbe katika bodi hii. Amesema kwamba serikali itaendelea kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama akiwa nyumbani kwake.
Huu mradi wa miji 28 kwa nchi nzima, sisi katika mkoa wa Njombe tunashukuru sana, kwani miji mitatu. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, lakini huu mradi leo tumetembelea, tumeona kwamba utekelezaji unaendelea vyema kwa ujumla wake, kuanzia kule chini chanzo ukijumlisha pamoja na hapa, asilimia iliyofikiwa ni asilimia 26. Kazi nyingi imefanyika hapa ambapo tupo hapa mahali pa kupokelea maji, kuhakikisha kwamba maji yanapokelewa mengi, lakini yanawekwa vizuri dawa, yanasafishwa na kuhakikisha kwamba maji yatakayopelekwa kwa wananchi ni masafi. Kipindi hiki ni kizuri, tumewahimiza, kwani kipindi cha ukame katika mkoa wa Njombe ni kifupi sana. Kwa hiyo ikifika mpaka mwezi wa 10 mvua zinaweza zikaanza au 11. Kwa hiyo tumewaharakisha, tumewaambia waongeze spidi kwa haraka sana, wafanye kazi mchana na usiku.
Mtazamaji wa TVE Habari, ni mradi mkubwa wa maji hapa katika halmashauri ya mji wa Njombe, ambapo mradi huu unafahamika kama mradi wa miji 28. Viongozi mbalimbali wamefika hapa kuweza kufanya ukaguzi na kujionea namna ambavyo mradi huu unaendelea kutekelezwa katika halmashauri hii ya mji wa Njombe, ambapo kukamilika kwa mradi huu kunatajwa kwamba kutaenda kwa mkombozi kwa wananchi wote wanaoishi katika halmashauri ya mji wa Njombe. Kutoka hapa katika halmashauri hii ya mji wa Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.